Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri ilitenga jumla ya shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kulipa fidia kwenye eneo linalopata eka 2.5. Lakini wakati wa ulipaji wa fidia tulikutana na changamoto, walipwaji watatu hawakuweza kulipwa. Mlipwaji wa kwanza ambaye hakupokea fidia ni Beda Amuri ambayo yuko mbele yako, hayo majengo yaliyoko mbele yako, alikataa fidia yenye thamani ya milioni 800. Lakini pia nyuma ya haya mabanda kuna msikiti ambao wamiliki wa msikiti walikataa fidia, kwa hiyo ilipunguza lile eneo. Lakini namba tatu ambaye kulipwa fidia hakuwa na nyaraka zozote za umiliki, kwa hiyo hatukumlipa fidia. Eneo lake lilikuwa na thamani ya milioni 21. Kwa maana hiyo halmashauri ililipa fidia kwa wale waliokubali yenye thamani ya milioni 991. Hiyo ilikuwa awamu ya kwanza ya kupata eneo. Awamu ya pili ilikuwa ni kuanza ujenzi, na halmashauri kwenye bajeti yake ilitenga milioni 650 kwa ajili ya ujenzi wa mabanda 10 ya wajasiriamali. Mpaka sasa hivi tayari tumeshakamilisha mabanda 7. Eneo hili ambalo tupo ni sehemu ya kwanza ya ujenzi wa mabanda yetu. Hapa mabanda matano yamekamilika tayari. Kinachofanyika sasa hivi ni finishing. Na kuna eneo jirani tu njia ya Goba, kuna soko ambalo lilikuwa na nafasi, tukaona pia tutumie fursa hiyo kwa ajili ya kuongeza mabanda ya wajasiriamali. Pale tunajenga mabanda matatu na mawili tayari yako tayari. Lakini kwa hapa pia tunaongeza banda sehemu ya nyuma kama ulivyoona, nalo banda hilo litakuwa na capacity ya kubeba wafanyabiashara 92. Kwa hiyo kwa maana eneo ambalo tupo tuna mabanda sita, tutakuwa na mabanda sita ambapo kila banda lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 92. Kama ulivyoona tuko mwishoni, na ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tunaanza sasa kuwahamisha wafanyabiashara kuja kwenye eneo hili. Lakini kikubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba halmashauri ililipa fidia kwenye eneo ambalo liko jirani na stendi inayojengwa ya kisasa ya jiji. Kwa hiyo tunaamini kwamba wafanyabiashara wetu hawatapata shida ya kupata wateja katika eneo hili.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi wa Manispaa ya Ubungo pamoja na viongozi mbalimbali ambao tumeambatana katika ziara hii, ikiwa ni pamoja na wasanii ambao kwa mara ya kwanza tumeambatana nao katika ziara hii kuweza kuona miradi mbalimbali inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano. Leo tuliamua kutembelea miradi ambayo Mheshimiwa Rais alitolea maagizo. Tuna miradi mingi inayoendelea, lakini kuna miradi mingine ilitolewa maagizo maalum. Kwa hiyo na ilitolewa muda maalum. Kwa hiyo tuliamua kupita tuhakikishe kwamba maagizo yale yanatekelezwa ndani ya muda tuliopewa. Tumeanza ziara yetu kwa kutembelea eneo la Kigamboni pale, ile eneo kilomita 2 ambazo zilikuwa hazijamalizika. Tumeona imemalizika vizuri sana. Ukiangalia eneo lile unaamini kabisa kwamba huko Tanzania. Mheshimiwa Rais ameahidi wa Tanzania kwamba ataibadilisha nchi hii iwe kama Ulaya, na matokeo yake tunaona tayari maeneo lile liko zaidi ya maeneo mengi Ulaya. Lakini vile vile tunaenda pale Kigamboni, ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambapo zinajengwa nyumba 24. Hii inatokana na upendo wa Mheshimiwa Rais baada ya kuona ile wilaya mpya hakuna nyumba za viongozi, alitoa bilioni 2 kuhakikisha kwamba pale tunajenga nyumba 20 na alitupa muda maalum. Kwa hiyo niseme tu tumepita pale, tumefarijika. Nyumba zile zinajengwa ndani ya miezi mitatu. Tumefarijika sana kwa sababu baada ya kujenga nyumba 20 zinajengwa nyumba 24 zikiwa kuna ghorofa 3 na nyumba 21 za kawaida. Kwa hiyo tumeridhika kwamba kwa spidi ile kufikia miezi mitatu kuanzia tarehe 20 Agosti tutapaka itakapotia miezi mitatu Novemba mwisho kwa tarehe 19 20 nyumba zile zitahamiwa zikiwa zimekamilika. Kwa hiyo niseme na changamoto kubwa hapa ambayo ilikuwa inasumbua na inasumbua katika mkoa wa Dar es Salaam ni kupata maeneo ambayo tutaweka wajasiriamali wadogo. Mnafahamu walikuwa katika eneo lile la stendi ambapo kuna mabasi pale, wengine walikuwa wanahatarisha maisha yao kwa kukaa barabarani, na barabara hii ni barabara kubwa inapitisha magari makubwa, kwa hiyo ilikuwa ni hatari kwao. Na Mheshimiwa Rais kwa upande wake kuwahurumia wajasiriamali wale, aliagiza tutafute eneo kwa ajili ya kujenga soko kama hili. Nawapongeza sana Manispaa ya Ubungo, wametoa fidia kwa ajili ya kujenga hapa, na fidia hiyo imetolewa sio kwa sababu hapa tutapata faida, ni kwa sababu tuwekee eneo wajasiriamali wadogo wafanye kazi hapa, waweze kukua, waondokane na usumbufu. Kwa hiyo ni sehemu ya huduma, sio sehemu ya biashara kama ambavyo ameeleza mkurugenzi. Watakuja hapa watalipa shilingi 500 tu kwa siku kwa ajili ya usafi. Na kimsingi vile vile tuliongea na uongozi wa benki ya CRDB, wakatuhakikishia kwamba wataendelea na utaratibu wa kusaidia kutoa mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali hawa wadogo wadogo. Sasa kwa wale ambao wana vitambulisho watakuwa kwenye utaratibu, na sababu ni kwamba ili waweze kufahamika. Kwa hiyo hata hapa ukija na kitambulisho chako unapewa eneo, hata unapewa mtaji kidogo, unafahamika na itatolewa elimu ili hawa wajasiriamali wadogo madogo waweze kukua. Wakikua basi tutapata na wengine, na tunaona kwamba wanaendelea eneo lingine kuongeza soko na eneo lingine ambapo wameshajenga mabanda matatu. Na la msingi ni kwamba kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tusiwaweke maeneo ambayo hayana wateja, hayana biashara. Sasa ukiangalia eneo hili limepakana na stendi yetu ya kimataifa, stendi ya basi. Kwa hiyo watapata wateja, lakini tumelijenga hapa bila kuwa na kero kati ya stendi na eneo hili, isipokuwa tu vitafanya kazi pamoja. Watakuwa hapa wateja, watakuwa wale wasafiri wanapata huduma zao hapa. Kuna aina ya biashara mbalimbali ambazo zitawekwa katika soko hili. Utaratibu umeshaanza kuwatambua wale ambao tunatarajia watakuja, kwa sababu hapa tu itakuwa karibu watu 600 na kadhaa, nimeambiwa 92 kwa kila banda. Sasa changamoto ni kwamba tulionayo, kwa sababu wajasiriamali wadogo wameona jitihada hizi, wameridhika na ni kitu wanachokipenda, wanaenda wakiongezeka. Kwa hiyo tunapata wengi zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba hiki ni kitu kizuri, wanaenda wakiongezeka eneo hili, lakini utaratibu mzuri umefanyika kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata hapa kwa awamu tunavyoenda kuboresha. Na mtaona kuna maeneo haya kama nyumba zile, ni eneo ambalo limeshalipiwa fidia, kwa hiyo litaendelea kuongezeka, isipokuwa ameeleza mkurugenzi na mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuna changamoto, baadhi ya wananchi wamekataa fidia na wameenda kufanya kesi mahakamani. Kwa hiyo tunazungumza nao ili tuweze tumalize kwa mazungumzo, wanasema amicably, tuone kwamba je, wanaweza wakakubali tukaendelea kupanua soko letu. Kwa hiyo niseme la msingi tumetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kama ambavyo miradi yote tumepitia ilikuwa na maagizo, unaona tumeyafanya kwa ufanisi kabisa. Kwa na sisi tutaendelea kwa utaratibu huu, tutaona katika wilaya nyingine, pamoja na kwamba Dar es Salaam kupata ardhi ni gharama kubwa, tutaanza katika wilaya nyingine vile vile wawe na mfano masoko kama haya wafanyabiashara wadogo. Lakini na ule utaratibu tumeona Kigamboni pale kwa bilioni 20 unajenga nyumba ya kawaida kwa milioni 25 na nyumba ya ghorofa kwa milioni 100. Tunatarajia sasa na hiyo tutafanya kwenye wilaya hii ya Ubungo kwa sababu na yenyewe wilaya.